Hilo linaandikwa vijana wataandika uchumi. Kulia kwako mheshimiwa kuna neno litakalosomeka watalii. Kushoto kwako kuna neno litakalosomeka kilimo. Juu kabisa kule kama unavyoona ni mawimbi. Mawimbi haya yanatokana na maziwa. Kuna ziwa Babati, kuna ziwa Manyara kama unavyoliona hilo. Hayo ndiyo mawimbi ya kasi kabisa. Chini yake huku ni milima. Wana milima miwili mikubwa, mlima wa Hanang' na mlima wa Babati. Kama unavyoyaona mawimbi, kwa kweli inapendeza. Tuwashangilie watoto wetu, wanajitahidi sana, wanaonyesha uzalendo wa hali ya juu. Huo ndio urithi tunaowarithisha watoto wetu. Manyara oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, vijana wa halaiki wanaonyesha wanakwenda sambamba na kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru, jinsi ya kupanda miti. Tutaiona miti hapo inapandwa, kupaliliwa na kutiwa maji. Mambo ni mazuri kweli kweli, vijana hawa wa halaiki wamewiva, wamewiva kweli kweli. Hiyo ni miti iliyopandwa kabisa katika mkoa huu. Wote kabisa wana Manyara wameifanya tendo hili, hata nchi nzima wameifanya kutokana na hii kauli mbiu yetu tulionayo. Kama inavyojulikana kitaifa na kimataifa, nchi yetu ya Tanzania ina amani, utulivu na mshikamano. Bali ya hayo tu, nchi yetu ya Tanzania inang'ara, inameremeta, inapendeza kweli kweli. Chini ya jemedari wetu mkuu, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Hilo ni umbo la ramani ya Tanzania, tuwashangilie. Hiyo ni umbo la ramani ya Tanzania. Kulia kwako mheshimiwa kuna visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Mara baada ya hapo vijana wataimba wimbo huo wa Tanzania. Niwaombe wananchi wote mnaotuangalia, mnaoangalia kwenye televisheni zetu, tuimbe nyimbo hii ya Tanzania kuonyesha uzalendo wa hali ya juu. Hiyo ndiyo nchi yetu ya Tanzania. Mama yuko katikati ya ramani yetu na bendera inapepea iliyojaa amani, utulivu na mshikamano. Wote tuimbe. Kwa hakika leo ni furaha, shangwe, fijo, nderemo na hoihoi, wana Manyara wote kwa kupatiwa fursa kubwa na adhimu, kupatiwa uwanja mpya wa kisasa. Vijana wanatengeneza umbo la hii ramani yetu hii ya uwanja huu wa Kwaraa. Niwaombe vijana wa wana Manyara tutumie uwanja huu ipasavyo. Nyinyi ndio wenyewe hasa, mkiutumia uwanja huu vizuri na ipasavyo, hapa atakuja kucheza Ronaldo, watakuja kuchezea kombe la dunia la kimataifa katika uwanja huu wa mataifa. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa na Manyara tuitumie. Kama unavyoonekana wanakimbia riadha, michezo mbalimbali inaonekana, wanacheza netball, mpira wa miguu unapatikana hapa. Tuitumie fursa hii wana Manyara ili tufike mbali na sisi. Awamu ya kwanza ya halaiki imemaliza, sasa tunaingia awamu ya pili ya paredi.